Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Mwaka 2015 wakati nilipata safari nilienda Marekani. Sasa pale ubalozini nilikuwa na mwenzangu mmoja anatoka Tanzania bara. Walikuwa wanatuambia zile culture za kule Marekani. Mtu akwambia am I gay? Yani kwa yeye ni baradhuli. Yani wewe uoneshe kusmile. Usije ukaonesha kukasirishwa na kuwa yeye ni gay. Ukikasirika kwa sura au kwa maneno, ana haki ya kukushtaki na ukapigwa, ukapewa adhabu mahakamani. Sasa wao ni maisha ya kawaida, ni sehemu ya sheria zao, na maana ukipelekwa mahakamani unafungwa, lakini ndio maisha yao, tamaduni zao. Sasa inatupa ukakasi kidogo, ukiambiwa sasa basi unasema haya, ikitokezea utaambia sawa, okay, maisha yaende mbele. Na kweli kuna sehemu nilienda, nilikuwa nakwenda tafuta line hizi, kwa sababu tofauti na sisi huku kuna vibanda vya mivuli hii, unakwenda kuchukua line pahali popote unasajili. Nilipofika kule nimekaa siku ya 4 ndio nimepata line ya simu ya kuweza kuwasiliana na watu huko nyumbani. Na haikuwa shilingi 500 kama hii tunanunua hapa na shilingi 1000. Nakumbuka by that time ilikuwa dola 90. No, dola 45 kwa kama shilingi 90,000 by that time. Kuna sehemu nimekwenda tumewakuta kuna yule mwenyeji wetu alikuwa anatuambia wale ni ma gays wamekaa ni ma partner, life ya kawaida, kitu ambacho sisi leo ukiwakuta kama kuna sehemu wamekaa hivyo tafrani mji mzima huu, au sio? Kwa hivyo kwa wao ni maisha ya kawaida, lakini sasa wao wanaishi hivyo na wangependa dunia nzima ishi hivyo, jambo ambalo haliwezi kuwa sahihi kwa sababu tunatofautiana katika historia zetu, mila zetu na silka zetu. Sasa suala la maadili kwa jumla ni suala la kuendelea kulitazama katika mipango yetu.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.